Morara Kebaso anasema ati amepata trackers kwa gari yake, na zile trackers amepata ilikuwanga ni after amepeleka gari yake Kanairo kufanyiwa service. After 2 hours akirudi, akienda kupekua pekua gari yake, anasema ameipata ikikuwa na matrackers. Sasa hebu nikuulize aje mzee, ukisikia gari ya Kebaso iko na matrackers, wewe unashuku inaweza kuwa ni nani? A, inaweza kuwa ni yeye mwenyewe ameweka ndio ya clout chase. B, inaweza kuwa ni the government inaweka ndio imchunguze mahali penye yako, vitu anafanya, anaongea na nani, anapatana na nani, ama C, opposition ndio inaweza kuimeweka ifanye the same reason yenye the government pia inaweza weka hizo trackers, which ni kumchunguza, kujua anaenda wapi, anaongea na akina nani, anafanya nini. Unanipata? So wewe ukiangalia unaona ni namna gani mazee Kebaso alikuwa anaambia upcoming na pia wale mapoliticians wenye wako saa hizi wakuwe rada mazee, extent enye watu wanaweza enda kuchunguza opponent wao mazee ikikam ni kwa siasa. Kebaso mazee anasema that saizi vile anabonga lazima aende atafute ule mechanic mwenye alikuwa amepelekea hiyo gari yake, aende amwambie rada inakuaje trackers zenye ziko na mpaka SIM card zilijipata kwa gari ya Kebaso kivipi? Na Kebaso yeye alipeleka gari ifanyiwe service, akupeleke ikawekwe trackers. Kebaso mazee anasema anaenda hapo hivyo kwa hiyo garage alikuwa aende angalie CCTV, unanipata, ajue namna gani matrackers mazee zilijipata kwa gari yake. But we nichapie, ukiangalia vizuri ni Kebaso ana stage manage a clout chase, hiyo ni A. B, ni serikali inaweka ndio imfuatilie, ama C, opposition ndio imeweka imfuatilie pia. Unaonaje?